Maelfu ya waandamanaji vijana wanajulikana kama Gen Z wameandamana katika mitaa ya Kathmandu katika harakati kubwa vijana inayoitwa Gen Z Revolution. Wanaandamana dhidi ya serikali ya KP Sharma kwa ufisadi unaokithiri katika serikali yake na kupiga marufuku kwa kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp pamoja na YouTube. Maandamano yalianza kwa amani lakini yaliongezeka haraka huku waandamanaji wakivunja vizuizi vya polisi karibu na bunge. Wakati vijana wanadai uwazi, uwajibikaji na kurejeshwa haki kwa mitandao ya kidijitali kama vile Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Pia wanakemea ufisadi na maisha ya kifahari ya watoto wa wanasiasa katika nchi nzuri ya Nepal. Wakati Wanepali wengi wanakabiliwa na ugumu wa kiuchumi, harakati hii inaendeshwa na vijana chini ya miaka 28 wakihamasisha katika mtandao na nje ya mitandao kwa kauli moja tu, Wake up Gen Z. Maandamano haya yalisababisha kuchomwa kwa jumba la bunge na baadaye kumfanya waziri mkuu kuachia usukani, yani kuachia ngazi, na baadaye Gen Z waliamua kumuua mke wa waziri mkuu. Waziri mmoja alitolewa nguo hadharani na baadaye kuuawa na vijana wa Gen Z. Baadaye vijana hawa walienda hadi kwa nyumba ya Prime Minister, yani waziri mkuu, wakaiteketeza kwa moto. Na mtazamaji wangu, haya ni makala madogo katika playlist yetu inaitwa Trending News. Naam, asante kwa kutazama video hii, nikutakie wakati mwema. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Hadi wakati mwingine, bye.